Mbona kila siku unakuwa hivyo?
Shemeji, hem subiri kwanza. Hivi hebu nisikilize.
Shemeji bwana, nielewe.
Hebu nisikilize shemeji. Mbona hivyo lakini?
Mimi kila siku nakwambia kitu kimoja shemeji.
Ni kitu ambacho nimekwambia siwezi kufanya.
Huwezi vipi? Unashindwaje? Kakako kwani hapa yupo?
Oya, nisikilize. Mimi namheshimu sana brother.
Hatojua shemeji.
Mimi siwezi kufanya.
Siku moja tu.
Hiyo hiyo siku moja inaweza kwamba shemeji mimi siwezi.
Shemeji hatojua bwana.
Hapana.
Shemeji bwana, sio hivyo bwana.
Shem, nisikilize, hebu nisikilize. Hivi unajua mimi nimetoka wapi na bro? Eh? Maisha yetu unajua. Eh?
Mimi shemeji mpaka na yani mpaka nimeamua kuwa na wewe, sio kwamba kakako simpendi, nampenda ni mume wangu.
Nisikilize.
Lakini mimi hanipi muda.
Sasa kama hakupi muda hivyo ni vitu vya wewe na yeye. Kaeni mpeane muda.
Ah bwana shemeji bwana, hapana bwana shemeji.
Hapana. Nisikilize.
Shemeji nielewe bwana.
Shemeji, hebu nisikize basi. Wewe ni mtu mzima. Sawa? Hivi okay. Tunafanya hiki kitu alafu akija ndo anatukuta.
Hawezi akajua tunafunga mlango ule.
Hawezi kujua vipi wewe unamjua mtu? Ratiba zake unazijua shemeji.
Ndiyo, hawezi kuja hata sasa hivi, atakuja jioni bwana shemeji.
Mimi siwezi kufanya, alafu mimi namheshimu sana brother. Siwezi kufanya hicho kitu. Please.
Kwa hiyo umekataa.
Sitaji hicho kitu, sitaki. Mimi bro nitakuja nimwambie hiki kitu. Maana sasa naona imeshakuwa too much. Kwa nini ni mtu ambaye uelewi? Nimekwambia siwezi.
Sielewi ni shemeji, kwani si nimekwambia nakutaka? Kwani kipo usichokielewa hapa? Unashangaa nini? Kipi usichokijua?
Alafu nisikize. Hicho ndicho nataka kufanya kwangu na siwezi kufanya. Sawa? Namheshimu bro na siwezi. Alafu wewe labda siku moja na mimi nilete kazi humo ndani ndio utanijua. Maana watu wanachukulia na kwa kisa niko kwa brother au sio? Oya. Vipi bro?
Fresh, mambo vipi?
Kama kaa
Poa poa.
naona malizia kazi zako.
Unajua mambo ya bandarini haya, madokumenti haya maana.
Okay. Uko busy sana bro.
Unasema?
Uko busy sana.
Ya, niko busy kidogo. Vipi?
Kuna jambo nataka tuzungumze bro. Au
Unajua niko busy mdogo wangu. Au jambo la haraka sana?
ni la umuhimu bro. Sure.
La muhimu eh?
Eh.
Kuna tatizo?
Kwani hauwezi ukaacha hivyo bro, tukazungumza kwanza afu baadaye labda ukaendelea. Ni jambo la msingi.
Hapa unasikia mdogo wangu? Hapa kuna issue hapa ya hawa jamaa wa magari hawa, mambo ya vibali nataka ni. Hebu niambie kuna shida gani mdogo wangu hebu.
Unajua bro, toka nimekuja hapa, unajua huu ni mwezi wa tatu naenda.
Ndiyo.
Ila nimevumilia. Lakini naona hapana mzee.
Mambo haya ndio nataka kurudi nyumbani.
Bora hata ingekuwa kurudi nyumbani bro. Unajua humu ndani shemeji simuelewi.
Shemeji yako
Simuelewi hata kidogo.
umuelewi vipi?
Bro, yani unavotoka unaniacha nyumbani, yani ni changamoto.
Anakunyima chakula? Hakupi chai asubuhi? Anakutukana?
Hapana.
Anafanyaje yani labda kuna vitu anavizuia wewe uvifanye hapa nyumbani.
Bro.
Eh.
Shemeji huwa ananisumbua sana.
Anakusumbua na nini? Wewe mbona usemi? Hebu twende kwenye point.
Yaani sawa, hajawahi kuninyima chakula, hanisemi. Lakini kuna usumbufu fulani naupata bro.
Usumbufu. Anakutuma sana.
Bro. Yeye navumilia, yani navumilia kiasi kwamba yule shemeji sio kunitaka mimi kimapenzi shemeji.
Nini? Yaani mke wangu mimi Sabi anakutaka wewe kimapenzi.
Usiongee basi kwa nguvu bro, usiongee kwa nguvu. Mimi ndio maana nimekuelekeza hapa, ndio maana nimekufuata hapa.
Wewe dogo wewe.
Unatumia bangi siku hizi?
Unajua bro, unavyonichukulia mimi tofauti. Hichi ninachokwambia, be serious basi. Kuwa serious na hichi ninachokwambia. Unajua mimi sio mpuuzi brother, kutoka ndani kuja kuelekeza hiki kitu.
Yaani we sikiliza. Usio unaanza kuchanganyikiwa. Sabi mimi ninavyomwamini, yaani ana akili zake zile timamu. Sawa? Kumbuka nimemuoa yule mwanamke. Sawa? Unanielewa? Alafu wewe umekuja tu hapo juzi, una miezi mitatu hapa saizi. Sawa? Alafu unasema eti anakutaka wewe kimapenzi.
Brother,
Dogo, kama mji umekushinda, niambie tu uondoke nyumbani.
wewe ni kakaangu wa pekee, unaelewa bro. Siwezi kufanya utofauti wote humu ndani. Wewe ndo kila kitu, unanisomesha, unanifanyisha kila kitu. Kwa nini je nikuongope bro? Nataka nini?
Unajua dogo wangu, story yako ngumu. Naona unataka kuchanganyikiwa. Nishakwambiaga ukiwa na shida unasema.
Kwa bro, nimefanya makosa kuja
Sio unakuja unaniambia vitu vya ajabu ajabu.
nimefanya makosa kuja kukwambia.
Ionekane mimi nakunyanyasa hapa. Hapa manyanyaso hakuna, hapa manyanyaso zero. Shika. Shika hii kitu. Naona ndio itakusaidia. Naona ndio mambo yako yote, moyo wako utakasa.
Sina shida na hela bro.
Nimekwambia shika basi, ndio nini sasa hiyo? Unasusa. Una shida na hela alafu unasusa, unakuja kusingizia vitu vya ajabu. Shemeji yako sijui ni nini. Eh? Haya, sena Bora hata umekuja.
Mume wangu chakula tayari.
Dogo, huyu hapa sasa. Zungumza. Zungumza.
Kwani shemeji kafanya nini?
Unajua huyu anachanganyikiwa siku hizi mbili. Simuelewi kabisa. Shika kwanza. Shika. Shika bana. Haya dogo. Eti anasema jana si huyu dogo anachanganyikiwa. Achana naye. Umesema?
Chakula.
Dogo, chakula tayari. Ndio. Chakula dogo. Twende, unafanya nini hapo? Nakusikia bosi.